Ambavyo port yetu iko operated. Lakini zaidi, kama bandari ya Dar es Salaam ina mwanasheria ambaye nimemuona hapa, lazima mwanasheria pia utupitishe vizuri kwenye hii mikataba ambayo inazungumzwa, na kwa kuwa pia Kamishna Mlilo naye yuko hapa, pale tutakapobaini kwamba watu wanachukua mikataba wakati fulani ambayo ni nje kabisa na context hii ya mkataba halali, na wanatumia mikataba na vifungu vyao vya uongo kupotosha umma, ni vizuri hatua za kiupelelezi na kujiridhisha zikaanza mapema, halafu mwisho wa siku watu hawa waweze kupelekwa kwenye vyombo vya dola, kwa sababu tunapozungumzia amani katika nchi tunazungumzia jambo pana zaidi. Hatuwezi kuruhusu nchi kuendelea kuzungumza kwa kufarakana kwa kutumia maneno na hoja zisizo na mashiko. Jambo la kwanza, mkataba, mkurugenzi amekwisha tueleza kwamba unazungumzia vitu gani. Sasa na hawa nao wanaozungumza pia huko kwingine, na wao pia tuonyeshane kitu ambacho wanakizungumzia. Kuna watu ambao wanaweza kujitoa akili katika hali ya kawaida na kupotosha ulimwengu kwa maslahi yao binafsi. Lakini jambo jingine, nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana pia mkurugenzi na management yote kwa ujumla kwa kazi pia ambayo inaendelea hapa bandarini. Leo tuko kwenye kikao cha ndani, lakini tutatoka kwenda kuangalia operation kwa ujumla, namna ambavyo pia port yetu kama ambavyo amekwisha zungumza imekuwa na mchango mkubwa sana hata katika bajeti ya taifa kwa ujumla wake. Na hii ndio maana unapochukulia hata GDP ya mkoa wa Dar es Salaam, unapokuja kuigawanya kupata per capita income, unaweza ukaja ukakuta wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni tajiri, lakini moja ya kitu ambacho pia kinachangia sana pasi na shaka ni uwepo wa bandari ya Dar es Salaam. Sasa nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi yeye pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia na kuamua kwa dhati kwamba sasa muda umefika wa kuongeza uwezo unaoweza kuzalisha tija katika bandari ya Dar es Salaam. Uwezo unaoweza kuzalisha tija katika investment, maana yake ni kwamba nilichogundua hapa, bandari sio jambo la mzaha. Na kama nilivyomsikia mtu mmoja anasema, kumbe bandarini usipowekeza bahari inaweza kubadilika kuwa bwawa usipowekeza, kwa sababu mtu asije akachukulia kwamba bandari au bahari hii ya Dar es Salaam au bahari hii ya ukanda wa Hindi wote huu, usipoweka hiyo investment yake kwa ujumla kama ambavyo mkurugenzi amesema, maana yake utabaki kusafirisha vitu ambavyo ni vya kawaida na havitakuwa na mchango wote katika kuboost uchumi wa nchi. Na kama ulivyozungumza kwamba kwa kweli nitakiwa tuingie sasa katika ulimwengu wa kidigital zaidi katika kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam ina perform katika kuhakikisha inakuwa na mchango mkubwa si tu kwenye pato, lakini hata kukuza uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa dhati namsifu sana Rais, na pengine sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mimi kama kiongozi mkuu kwa uwakilishi, asonge mbele bila kusikiliza mijusi, kelele na vitu ambavyo vitapoteza mwelekeo wa taifa letu. Taifa hili linahitaji kusimama imara. Hata majumbani, ndugu zangu, mama ataachiwa shilingi 100,000 ili aweze kufanya bajeti yake, lakini sidhani kama sisi watoto na hata mume atakuwa anasema he, nyama umekata vipande vingapi? Ugali ume kilo ngapi? Luku umenunua ya shilingi ngapi? Hayo bajeti itakuwa ni kubwa, lakini kwa kuwa tulikwisha amini kwamba kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kumwamini kwamba nchi hii hawezi kuizamisha, wala hawezi kuizamisha kwa kipengele cha bandari. Leo airport kuna watu wa Swissport ambao pia na wao ndio wanaofanya kazi kubwa sana, ni wabia wakubwa sana wa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Lakini huko hatujawahi kuuliza wala hatujawahi kusema Airport imeuzwa. Kwa hiyo kuuzwa tu kwa airport kunakuja, kuuzwa kwa bandari kunakuja hapa. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kuonya zaidi kwamba mkoa wa Dar es Salaam hauji hata siku moja kuwa ulingo wa debate zinazorudisha nyuma maendeleo na jitihada za viongozi wakuu. Mkoa huu utaendelea kuwa ni uwanja wa amani, na kwa mtu yoyote anayetaka kujifunza na kupata uelewa mpana, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam kupitia management yake wapo masaa 24 kutoa ushirikiano kwa mtu yoyote mwenye nia nzuri kuweza kujua, ili na yeye aweze kutumia nafasi ya maarifa hayo kuwaelimisha Watanzania wengine kuhusu kinachoitwa maendeleo ama uwekezaji unaopaswa kufanyika katika bandari ya Dar es Salaam. Kamwe tusitumie maneno ya kupotoshwa kwa kusikiliza, bali tutumie maarifa ya kufika kwenye bandari ya Dar es Salaam uweze kuona. Watu wanasema hakuna mifumo. Sasa hapa tumeambiwa kwamba kuna centralized system ambayo watu wote wanapata information, na mtu yoyote akitaka kuangalia information hizo, departments zote zimekuwa kama one stop center ambayo kila kitu unakiona hapo. Kwa hiyo tusipotoshwe kabisa. Kama nilivyosema, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, tuendelee kuelimisha watu, kwa sababu wazungu wanasema an age is called dark not because the light fails to shine, but most of the time people refuses to see it. Kwa hiyo watu wanaweza kujitoa tu akili, wakajitoa tu akili, lakini hata kama wakijitoa akili wala haina shida, wewe endelea, kwa sababu utoaji wa elimu ni endless process, ni mchakato endelevu ambao usiogope na usisite kuutolea elimu hiyo. Lakini naamini kabisa kwamba watu watafika kipindi wataelewa, na wewe kazi yako ni kutoa elimu. Anasema one among the role of a teacher is only to open a door, lakini ile jukumu la kuingia darasani hilo ni jukumu la mtu mwenyewe mwingine, sio mwalimu. Mwalimu haendi tena kumchukua mwanafunzi sasa ingia darasani. The one of the role is to open the door of the class, alafu kuingia sasa itakuwa ni jukumu la wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe unaruhusu milango kuwa wazi, ili sasa jukumu la mwananchi yoyote anayetaka kujifunza aingie, wala sio kwenda kumtafuta Buguruni kwamba njoo nikufundishe. Lakini kamwe hatuwezi kuchoka na masuala haya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na mwisho, kama ambavyo huwa nasisitiza, msipoteze focus, kama wazungu wanavyosema kwamba the secret of success is consistency of purpose. Kwa hiyo lazima tujue tunakoelekea na wala tusije tukajikengeusha tukapotezwa na miruzi, alafu mwisho wa siku tutajikuta tunafanya vitu vya ajabu katika bandari yetu ambayo ndio msingi mkuu wa uchumi wa taifa letu. Tumepewa bandari kama baraka, lakini kila mmoja ajiulize, kwa nini Zambia ilinyimwa bandari, ilinyimwa bahari? Kwa nini Malawi ilinyimwa bahari? Kwa nini Kongo ilinyimwa bahari? Kwa nini Zimbabwe? Kwa nini nchi zingine huko zimenyimwa bandari? Alafu wewe umepewa bahari, alafu ndio inakuwa the shortest route kuelekea kwenye hizo nchi. Huo ni utajiri ambao ni God created, ni utajiri ambao Mungu mwenyewe katupatia. Sasa na sisi tukiendelea kusema tu Mungu katupatia utajiri bila kufanya investment, basi hiyo itakuwa ni jambo jingine. Lakini na mimi kama mkuu wa mkoa pia nialike watu wengine wote wanaotaka kuwekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam. Bandari hii ni yetu sote. Kwa mfano, sisi kwenye kamati ya usalama tumejadili namna pia mojawapo kupunguza misululu ya magari katikati ya jiji ni kuangalia namna ambayo wenzetu wanaotoka kwa mfano Bunju, wanaotoka Pemba Mnazi, wanaotoka huu upande wa Kigamboni, tunatakiwa tuanze kuwa na vimeli vidogo hivi ambavyo mnaita nini? Ferry boats ambazo hizi sasa zinaweza kutoka Bunju kule kule, tunatengeneza mahali tu pa kupaki magari, halafu tunakwenda wanaacha magari hapo, wanaingia kwenye huo usafiri wa majini, unakuja kuacha moja kwa moja mjini hapa, wanapokelewa na mwendokasi ambayo iko connected, wanakwenda ofisini.
Magari hapa tutakuwa tumekwisha punguza kwa kutumia rasilimali bahari. Sasa maeneo kama hayo ni mengi ambayo watu wanashindwa kuyazungumzia, wanashindwa kuona fursa ya uwekezaji. Baadaye tunaanza kubwabwaja as if mtoto yuko kwenye process ya babbling, maanake process ya uumbaji wa maneno. Sasa hiyo sio sawa kwa watu wazima, lakini ukifuatilia kwa undani unaweza kujua kwamba hapa kinacholalamikiwa sio maslahi ya taifa, bali kuna maslahi ya mmoja mmoja. Sasa maslahi ya mmoja mmoja sio rahisi kuonekana leo, yatakuja kujidhihirisha kesho. Na ndio maana tumeona wacha waseme, baada ya muda ukweli utakuja kuwekwa wazi zaidi, kwa sababu bandari yetu itaendelea kuwa operated katika system ambayo ni nzuri zaidi. Ndugu waandishi wa habari, pia na nyinyi mmeambiwa kuhusiana na vifaa hapo, kuna SSG hizo, ship to shore gantry crane ambazo moja tu umekwisha ambiwa gharama zake, lakini rubber tire gantry crane nayo umekwisha ambiwa gharama zake, na vifaa vingine vingi ambavyo kufunga mifumo hiyo maana yake ni kwamba nchi lazima ijiposition katika kuinvite investors ili waweze kushirikiana katika mfumo ambao utakuwa ni wa win-win situation na sio win-lose. Unaweza kuomba ubia katika baadhi ya vitu kama bandari, lakini huwezi kuomba ubia wa kujenga hospitali, wa kupeleka huduma za madawa, wa kupeleka barabara, wa kupeleka hivyo vyote ni kwamba ni vitu ambavyo pase lazima government ideliver kwa watu. Lazima madarasa ujenge, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kujenga madarasa kwa kasi kubwa, na wala hajamuita mwekezaji kwamba wekeza madarasa alafu tutakatana tutakapokuwa. Kwa nini? Kwa sababu madarasa sio income generating ambayo unaweza kurudisha fedha, lakini port ni sehemu nzito ya kibiashara ambayo lazima pia uweze kuingia kwenye ubia huu ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Na swala ambalo dada alikuwa ameliuliza kule mwishoni, uwekezaji huo lazima uwe mjanja pia kuangalia unampa nani ambaye ni mjanja wa teknolojia, ni mjanja amekisha create marafiki wa kutosha, ni mjanja ambaye anakuwa ameconnect masoko, kwa sababu lazima pia uconnect markets. Kutakuwa kuna maana kama unaweza ukapakia mizigo ukaiacha inaelea elea, alafu baada ya hapo huelewi hata nana na kuwa mlaji wa mwisho au vipi. Na hili nilihitimishe kwamba uwekezaji huu utaendelea sio tu katika port ya Dar es Salaam, lakini hata kwenye ndege. Kama mlivyoona Mheshimiwa Rais amenunua cargo plane pale. Mtu wa kawaida anaweza sielewe maana yake nini, lakini kila mara nasisitiza kwamba wenzetu wa taifa fulani hapo juu katikati wametumia mali za ndani hapa, maparachichi, perishable goods nyingi, wakazilebo kwamba zimetoka kwao, wakazisafisha kwenda Ulaya tu kwa sababu sisi hatuna hizo cargo plane. Na sisi tunapotaka tutumie miundombinu yao kupeleka hiyo mizigo yetu kwao huko nje ya nchi, maana yake ni kwamba inaweza ikadelay na ikapoteza ubora, na mwisho wa siku tukashindwa kuingia kwenye competition ya kimataifa kuhusiana na bidhaa zetu. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa kwanza ni kuendelea kuitambulisha nchi na kuinusuru zaidi nchi kiuchumi, lakini mwisho wa siku nchi kuweza kujisimamia katika baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi zaidi. Sasa baada ya hapa, mkurugenzi, sisi tuko tayari kuweza kuangalia sasa kwa ushahidi kile ambacho mnakifanya, na hata yule bwana mwanasheria, nafikiri hapa napo pana wanasheria, unatupitisha pale hivi vipengele kinachosema hiki, kwa nini hawa wanasema hivi, wanasema tofauti? Hiyo confidence yao ni ipi? Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya msingi ya kuweza kuyazungumza zaidi.